Sawa, mchungaji IPM, tuhamie upande wa pili bwana. Tuzungumze kidogo kuhusiana na mambo mengi ambayo yamejitokeza kwa sasa. Watu wengi wamesema kwamba rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, daktari, anasema anasafiri sana. Anasafiri sana na iacha nchi inakuwa upweke. Inakuwaje rais anakuwa anasafiri safiri sana? Kwa sababu JPM hakuwa akisafiri sana. Wewe kama mchungaji unalipi? Kwa sababu unafahamu mambo mengi sana.
Kila mtu ana njia yake ya kutafuta riski.
Okay.
Kila mtu ana njia yake ya kutafuta riski. Kuna mtu njia yake ya kutafuta riski ni kukaa chumbani na laptop, si ndio? Anatafuta riski kupitia laptop, kakaa tu chumbani. Huyu jamaa mbona atokagi? Kazi yake iko uzuri. Kuna mwingine kazi yake, riski yake mpaka atembee, yani apige kelele. Mia mia, 500. Anapiga, anafungua mlango huu anauza njegere, njegere. Yani bila kupiga kelele jamaa hali.
Kelele ndo kupata kwake pesa.
Kelele, njegere, njegere. Yani anapiga, yani mpaka mimi nasemaga da, kuna mmoja nilimuonaga kule Mwananyamala mpaka nikamwambia, nikamwita njoo, kana nikampa 100,000. Kana bro, ya nini? Nikamwambia bro, shika tu bwana. Mimi tumesoma wote, umenisahau. Nani wewe? Ambia huwezi kunikumbuka. Yani nilimuonea tu huruma yani. Kwa sababu yani kwa sababu yani nilijiuliza kitu kimoja, hivi kweli mimi ningeweza?
Ulijichanganya hapo, nimesema umesoma wote.
Yaani unapiga kelele kuanzia asubuhi mpaka mzigo uishe. Yaani hiyo ndo utafutaji wake wa riski, ni kupiga kelele. Mwingine utafutaji wake wa riski ni mpaka aumie miguu, acheze mpira, aanguke, afanye hivi, ndio utafutaji wake wa riski. Mwingine utafutaji wake wa riski mpaka awe anazungumza. Hivi na hivi moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya IPM TV au Max Media. Na leo niko hapa kukueleza mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa yani yeye yuko kwa, yani anapata riski ni abwabwaje aongee.
Na umepatia hapo. BBC wakuone.
Unataka kunijaza sasa. Unataka kunijaza pumba.
BBC jamani, kuna mfanyakazi mwingine hapa.
Hamna, mimi siwezi kufanya kazi BBC brother. Mungu aliponiweka panatosha.
Panatosha.
Siwezi kuwa mwandishi wa habari. Ni vitu ambavyo nilikuwa napenda zamani, lakini siwezi kuwa mwandishi wa habari. Kwa sababu sasa nyingi sasa tena IPM tena mwandishi wa habari.
Unakuwa unatuchanganya.
Sasa afu na nyinyi mtapata wapi riski?
Unakuwa unatuchanganya kwa kweli.
Bidi tutulie tu. So kila mtu duniani ana utafutaji wake wa riski.
Okay.
Nisingependa kukompea rais huyu na rais huyu na rais huyu. Kwa sababu moja, wote ni marais na kila mmoja amefanya kazi kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nafasi yake. Kwa hiyo watu wa kumlaumu Mheshimiwa Rais anasafiri, kila mmoja ana utafutaji wake wa riski. Kwa sababu haendi kule kufanya starehe, si ndio? Haendi kule haenda kufanya vituko, anakwenda kwa mujibu wa kanuni ambazo amejiwekea yeye na crew yake ile, si ndio? Kwamba kuna 1 2 3 nalifanya kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake ya kitaifa. Kutengeneza unajua yeye ana staili yake aliyokuja nayo. Unajua kila rais anakuja na staili yake. Yeye anataka kuitangaza Tanzania. Unaelewa vizuri? Anataka watu wajue Tanzania, watu wajue vivutio vilivyopo Tanzania. Umeona hii program yake ya Royal Tour, si ndio?
Tua.
Anataka watu wajue nini maana utalii katika taifa la Tanzania. Kwa hiyo anapokwenda huku anafanya hiki, anafanya hiki, mara kuna filamu, mara kuna hiki, mara watalii. Hiko ndo ambacho anakitaka kwa sababu ndicho anachokifanya ili watu waje, maslahi yapatikane kwa ajili ya nini? Ya taifa letu. Kwa hiyo kwanza kumshutumu kwamba kwa nini asafiri, jibu langu ni kwamba kila mmoja duniani ana utafutaji wake wa nini? Wa riski. Kwa sababu hasafiri, hatujaona kwamba kasafiri alivyorudi Ilala imeungua yote. Hapana. Hatujaona kwamba kasafiri karudi Kigoma imeungua yote. Hapana. Anasafiri anarudi, anakwenda kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu, kwa sababu kila mtu ana njia zake za nini? Za utafutaji wa riski. Kwa hiyo anatamani riski ya Tanzania ipatikane. Anaona labda njia anayoitumia yeye ya ushirikiano wa mataifa duniani, labda ndo anaona kwamba hii ndo njia ambayo yeye anaiweza, anaweza kuimudu. Na kama kungekuwa kuna madhaifu situngeona. Nchi iko sawa, mambo yanaenda, watu wanaenda, na kila kitu kinakuwa sawa.
Uwezi kuleta Uhusiano wa nchi na mataifa mengine pasipo kusafiri?
Sasa kaka, unajua ukivimba kila mtu ana nyumba. Ndio maana wazee huwa wanatoka, wanakutana barazani, wanazungumza, wanakunywa kahawa. Sasa wewe ukisema njooni mnywe kahawa kwangu, afu wewe uendi kwao, sasa utakuwa ushirikiano gani? Kenya tuna uhusiano nao, Zambia, South Africa na nchi nyingine Afrika tuna uhusiano nao. Wao wakiapishwa marais wao, sisi hatuendi. Alafu nataka sisi rais wetu akiapishwa wao waje. Hamna hicho kitu. Lazima kuwe kuna mahusiano mazuri, lazima mtembeleane. Wao waje na sisi twende. Na ndio maana nchi yoyote kwa Afrika ukiona kiongozi huyu hajaenda katika tukio kubwa la kitaifa, lazima atumwe msaidizi mkubwa, aidha makamu wa rais au waziri mkuu, kuja kuwakilisha na kutoa sababu za kwamba mheshimiwa rais hakufika kwa sababu labda yuko Ufaransa, labda anaumwa. Unaelewa vizuri? Lazima kuwe na sababu maalum ambayo inamfanya kiongozi mmoja wa taifa jingine asifike kwenye taifa jingine kutokana na mambo yanayoendelea. Lakini ili kuwe na uhusiano mzuri hata wa kiujirani tu, huwezi ukasema huyu mtu ni jirani yangu mwema, hujawahi kumuona yeye, yani ni geti jeusi tu, yeye anatoka kwenye Land Cruiser yake huyo, anatoka anarudi jioni. Sasa huwezi ukasema huyu ni jirani yangu, unasema tu niko na balaa hapa karibu. Sababu ujirani ni nini? Lazima muwe na mawasiliano, si ndio? Sio kuombana chumvi sijui nini, kama kila mmoja na uwezo, lakini ile yale mahusiano mazuri, jirani kwema, sijakuona mwezi mzima, unipo bwana, nina program za usiku, yani kuna mawasiliano. Huo ndio uongozi na huo ndio mshikamano ambao dunia inaenda nao sasa hivi. Huwezi kujificha peke yako, utakufa masikini kaka.
Kwa hiki ambacho anakifanya Rais Samia wa awamu ya sita, unaona kinaleta impact kubwa sana kwa siku zetu za usoni?
Kinaleta impact kubwa kwa sababu kwanza unajua kila mmoja ana mtazamo wake na huwezi kupendwa na watu wote. Wakati wa Mheshimiwa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, muasisi wa taifa hili, kuna watu walimlaumu. Akaja Rais Mkapa,
Mzee wa Luksa Mwinyi.
Akaja Rais Mwinyi, watu wakamlaumu. Rais wa pili wa Tanzania Mwinyi akalaumiwa. Akaja rais wa tatu William Benjamin Mkapa, watu wakamlaumu. Akaja rais wa nne Kikwete, mzee wa tabasamu, mzee asiye na lawama, mzee wa watu wote, watu wakafanyaje? Watu wakamlaumu mzee wa watu. Akaja JPM, watu wakamlaumu sana, leo wanamsifia, walimlaumu sana. Sasa hivi yuko Samia, yeye ni nani asipate wapinzani? Yeye ni nani asipate watu wa kumchukia? Hakuna kiongozi achukiwi. Hasa kama mtu yupo toka Nyerere analaumu mpaka leo, unamweka kwenye nafasi gani? Yani kuna mtu alimlaumu Nyerere, kuna mtu alimlaumu Mkapa, kuna mtu alimlaumu Mwinyi, kuna mtu alimlaumu Kikwete, kuna mtu alimlaumu Magufuli, na leo anamlaumu Samia. Unamuuliza nani mwema?
Ni kwamba nyakati zote ni kulaumu.
Yani nyakati zote mbaya, hajawahi kupata nyakati nzuri yani. Unaelewa vizuri?
Huyu mtu wa namna gani? Huyu mtu anaweza akawa namna gani?
Wapo wamejaa. Yani sio mmoja, yani wapo hiyo jamii ya hao watu wapo. Hakuna jambo naliona kwamba hili jambo limefanywa ni zuri. Bro, sasa hivi watu wanatembea mtaani, magari yamewekwa plate number, majina. Wewe ni shahidi. Usijifanye upo mjini hapa.
Kweli.
Hiyo ni ishara ya kwamba watu wako huru na hela zao. Showroom zimeongezeka. Tembea Dar es Salaam uone. Yani sasa hivi kuna showroom sehemu mpaka hapa kuna showroom. Na sio gari za milioni 15, kuta gari za milioni 200, 700. Showroom zimemwagika hivi. Hii inaonyesha kuna mzunguko wa fedha ambao unapita mtaani. Lakini mtu ambaye amezoea kulaumu ataendelea kumlaumu tu rais. Hatuwezi kuwazuia watu kama hawa kaka. Walilaumiwa mitume na manabii, itakuwa Rais Samia Suluhu Hassan. Acha alaumiwe tu, ndio uongozi wenyewe. Maana ya uongozi ni kulaumiwa pia. Ukikataa kulaumiwa umekataa uongozi. Utaishi na hofu hadi unakufa. Kwamba okay kuna lawama ya haya sawa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Unasonga mbele kesho. Inakucha mpaka wakati wako unafika, basi unanawa mikono unasema haya, karibu na wewe mwingine sasa.
Ndio uongozi. Kwa hiyo mimi kusema kwamba mtazamo wa Tanzania kwa uongozi wa Samia ujao ukoje, mimi naamini kuna future kubwa. Umpimi kiongozi kwa anayoyasema, unampima kiongozi kwa vitu vingi sana.
Kama
Hali ya wananchi. Unampima kiongozi kwa hali ya wananchi. Sio tu wanayoyasema, unaelewa vizuri, bali kwa mzunguko mzima, unaelewa vizuri, ule mzunguko wa kila siku. Sawa? Unampima kiongozi kitu kingine, unampima kiongozi kwa mambo ambayo yalikuwa hayawezekani yanawezekana. Unaelewa vizuri? Ziko kanuni nyingi za kumpima kiongozi, kwamba hapa kuna sehemu tunatoka tunaelekea sehemu nyingine. Hapa tunatoka tunaelekea sehemu nyingine. Kitu kingine, watu wanatakiwa wale. Yaani ukiwa kiongozi, la kwanza raia wale.
lazima washibe watu.
Riski ipatikane. Unakula uli.
Nakula.
Riski ifanyaje? Ipatikane. Cha pili, amani. Yaani watu wawe huru,
Wafanye chochote wanachotaka.
wafanye wanachojisikia ili mradi hawavunji sheria za nchi. Cha tatu, hofu. Watu wasiwe na hofu kwamba nikisafiri ndauawa, nikienda hivi ndafanyiwa hivi. Yani ile hali ya utulivu, mtu kuwa na amani na nyumba yake kwamba sasa jamani napiga picha, yes this is IPM, hadiko nyumbani, this is my house, this is my car, with my beautiful wife. Yani ule uhuru. Unaelewa vizuri? Mi napenda sana hicho kitu. Watu wawe huru na vitu vyao. So unatafuta hela tena unakuwa na hofu nayo hela yako. Hela yako mwenyewe unakuwa na hofu nayo. Hebu mwacheni mama bwana.
Wafanye kazi.
Afanye kazi yake, amalize wakati wake, na Mungu aendelee kumpa. Mimi ombi langu simwombee apate hela. Mimi namuombea maisha marefu tu. Kwa sababu hela anayo, ni rais huyo. Ndio ombi langu kubwa kwake. Mungu ampe maisha marefu. Basi.
Unawaambia nini wale wote ambao wanamkoso, wanasema kwamba mama anasafiri safiri sana?
Waendelee kusema.
Waendelee kusema
Ukiwazuia umeharibu utaratibu wa nchi. Ukiwazuia watu umeharibu dunia. Dunia ina watu hawa wawili, Abel na Kain. Abil na Kain. Kuna mtu mzuri na kuna mtu mbaya. Sisi ambao tunayaangalia mazuri tutayaangalia mazuri, na wanaoyaangalia mabaya watayaangalia mabaya. Kwa hiyo siwezi kuwazuia wanaomsema Samia kwa mabaya. Siwezi, nikiwazuia tu nimekataa usatu wabaya. Yes.
wema na watu wabaya.
Wenzetu wanajivunia huko tu kuwa na makamu wa rais huko, wanajivunia. Ulaya, Marekani.
Sasa hivi anagombea kwa rais.
Wanajivunia huko watu weupe, wanakuwa na makamu wa rais mwanamke, watu wanajivunia. Nchi inajivunia. Sisi tumepewa rais tunamtukana. Hii dunia kaka, kufa usifiwe.
Kufa usifiwe.
Kufa usifiwe. Tuna spika wa bunge hapa, Dr.
Tutakusema yote ulio
Tulia Ackson. Ni rais wa mabunge yote duniani.
rais
Kaka, rais, mheshimiwa rais wa mabunge yote duniani, Tulia Ackson.
Tulia Ackson.
Nani anasema? Nani anasifia? Nani anaona hicho ni kitu cha maana kwa Tanzania? Nani anaona hicho ni kitu cha kusifiwa kwa Tanzania? Kwa nchi? Hakuna. Lakini akitoka hapa Dr. Tulia Ackson akatua Ufaransa, angalia ile respect wanayompa. Angalia ile value wanayompa kama rais wa mabunge. Imagine mabunge yote duniani, Tulia ni rais wao. Hawaoni
Kwamba tunapata heshima kiasi gani?
kwamba tunapata heshima katika taifa letu kiasi gani? Kwamba rais mwanamke, si ndio? Spika wa bunge mwanamke na ni rais wa dunia. Hebu angalia hiyo picha. Sisi ni matusi tu. Kufa tukusifie.
Tutajua kwamba alikuwa rais wa mabunge.
Alikuwa rais wa mabunge huyu. Lakini sisi hatuwezi kuwa wanafiki. Tutaongea wazi kama hivi na hatufanyi hivi kujipendekeza. Moja ya viongozi wa kidini wasiojipendekeza, mimi ni mmoja wapo. Mimi sijipendekezi brother.
Watu wanasemaga kwamba JPM unawasemea sana viongozi wa serikali kwa sababu unahitaji siku moja uishi kwa mbunge, ugombee kama hata udiwani. Kuna ukweli gani?
Hapana, hapana. Sijawahi kuwaza kugombea ubunge wala udiwani.
Yeye kuwaza.
Sijawahi kuwaza.
Gwajima alisemaga hivi hivi.
Mimi namsupport Bishop Gwajima. Simpingi. Kwa sababu moja ya watu ambao nimempongeza, mimi nimempongeza toka siku anafanya hayo maamuzi ya kwa sababu tunahitaji watu wa Mungu bungeni.
Sawa, sisemi haya kutaka uteuzi, hapana. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi hapa simu zenyewe zinanizidia hapa, nahudumia watu, yaani mimi ndabaki kuwa mtumishi wa Mungu.
Gwajima alisemaga kwamba cheo alichonacho mbunge na mimi ni mara kama 10 hivi ya cheo ambacho mimi nakipata. Watu wananiheshimu, watu wanahitaji maombezi kutoka kwangu. Kwa nini niwe mbunge? Lakini sasa hivi amekuwa mbunge.
Sasa kusema hivyo haina maana kwamba maneno yake aliyoyasema ni katiba yabadilishiki au ni msaafu au Biblia yabadilishiki. Aliyasema vile labda kulikuwa na purpose ya kusema vile, au labda kuna mtu alimpiga dongo, unajua vizuri kwamba mimi ni mbunge, yani akamvimbia kwamba yeye ni mbunge, si ndio? Sasa uone sasa hivi sasa ni mbunge na ni askofu pia, si ndio? Yani vyote vyote anavyo. Kwa hiyo sio jambo baya, mtumishi wa Mungu, mimi nampongeza, natamani wawepo akina Bishop Gwajima wengi katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na ukiwepo wewe.
Hapana. Hapana.
Ukiteuliwa hata mara moja, bwana Mheshimiwa Rais anakuteua na kutunuku, bwana utakuwa mbunge wa kuteuliwa, afu baadaye tunakupiga uwaziri.
Hapana. Mimi bwana, mimi nafasi ambayo nilikuwaga na wish kuwepo ni kwenye majeshi.
Kwenye majeshi.
Kwenye majeshi, sio katika nafasi nyingine. Zamani, lakini sio sasa hivi. Sababu sasa hivi nishakomaa sasa, nishakuwa mtu mzima kule.
Lakini sasa hivi unaweza kubadilika ukawa mbunge.
Hapana, kuwa mbunge hapana. Kuwa mbunge hapana.
Tunahifadhi hii interview.
Ili mje mnilipue baadaye.
Tuje tukulipue.
Kwa mheshimiwa mbunge IPM uliwahi kukataa?
Wewe kukataa. Nasema hichi cheo hakikufai.
Haki ya Mungu.
Okay.
Wakati tutazungumza, lakini sina plani ya kufanya hivyo vitu vya siasa kwa sababu wako ambao wanafanya hivyo the best na na support.
Okay.
Yes.
Unawaambiaje wabunge ambao mara nyingi wamekuwa wakisema kwamba kuna baadhi ya vitu fulani hivi wanashindwa kuwasemea wananchi wao?
Wabunge wa Tanzania wako wanaofanya vizuri, wako nafikiri kuna kitu ambacho wabunge wa Tanzania wameshindwa kukielewa ni kuikwepa media. Ningewashauri wabunge wa Tanzania wote wote wajitahidi sana kutengeneza media zao, au kama hawana uwezo wa kutengeneza media zao basi wawatafute pindi ambapo wanakuwa wanatekeleza majukumu yao katika maeneo yao ili kuwaonesha wananchi wao wanachokifanya, si ndio?
Okay.
Kwa sababu ile inawapa value na inatoa taswira kwamba okay, mbunge huyu, si ndio? Kuna 1 2 3, lakini kufanya vitu kiububu ububu unaweza ukajishtukia kwamba unaibuka unawaeleza wananchi wako kwamba mbona nilitekeleza hivi, mbona hatujui, mbona, unajua vizuri. Kwa hiyo na wakati mwingine, lakini pia matendo mema, si ndio? Kuacha maneno mengi na kuingia katika matendo, kutofikiria sana maslahi yako na kufikiria maslahi ya wananchi, kwa sababu watu wanaona unachokifanya. Ukiwadanganya wanajua ni watu wazima wale, na uwezi kuwadanganya watu siku zote. Kwa hiyo watengeneze mazingira mazuri tu ya kuwahudumia wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa hata kwa vyama vyao ambavyo vimewateua, kuvipa heshima vyama vyao, kwa sababu wewe ni mbunge sawa, lakini mbunge unatokana na chama. Kwa kukipa chama heshima, ukikipa chama heshima, kila chama kina rais wake, si ndio? Kwa unaanzia kukipa chama heshima, unampa rais heshima, unampa waziri wa iko chama heshima na kadhalika. So litawasaidia hilo kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yao kuwafikia wananchi, na si kusubiri wakati wa uchaguzi na kutuletea mbwembwe na kutuchongea chongea vitu vya kutudanganya. Watekeleze majukumu, kwa sababu serikali inatoa fedha, Mheshimiwa Rais anatoa fedha, si ndio? Wizara zinatoa fedha. Lengo lao si kwenda kubishana, wananchi wanataka kuona matendo ili hayo matendo yaweze kuwasaidia katika maeneo yao husika.
Okay.
Nimekaa kaka mbunge hivi eh?
Naona nakuona unakuja kuja.
Acha kunijaza.
Umekataa lakini unakuja.
Acha kunijaza.
Utatumia jina gani ukiteula kama mbunge? Mchungaji. Au utaitwa Prophet IPM?
Haki ya Mungu. Mimi sijawahi kutamani kuwa mbunge bros.
Inaweza katokea.
Hata kama ikitokea, yani sijawahi kutamani. Unajua neno sijawahi kutamani? Sijawahi kutamani. Mimi nimeshawahi kutamani kuwa kiongozi upande wa majeshi. Yaani mimi napenda majeshi.
Okay.
Basi, lakini masuala mengine huko hapana.
Unaweza kawa mbunge alafu baadaye ukateuliwa kuwa waziri wa Wizara ya Ulinzi.
Waziri wa Wizara ya Ulinzi. Unajua ukiwa waziri ni kule kule sawa, lakini ukiwa waziri wa Wizara ya Ulinzi bado unakuwa sio afisa.
Ni kule kule. Sio afisa.
Raha ya uafisa
Yaani kwamba uvae Yale magwanda.
So uvae magwanda utokee katika uafisa. Yani kwamba umepiga kwata au sio bwana, umeenda kozi, ndio ina Utamu unapatikana vizuri, yani ile kama mkuu wa majeshi mstaafu alivyokuwa anasema kwamba ukinikata hapa damu, yani ukinikata hapa ni jeshi, Unaona, yani unaona namna ambavyo jeshi limemuingia, unaona hivyo.
Utamu unapatikana. Ametumikia kutoka utotoni,
Ametumikia toka utoto, yani ile flow yake yote, ile maisha yake yote ni jeshi, maisha yake yote ni jeshi. So unaona mpaka imemwathiri kwamba sasa hata ukinikata ni jeshi. So hivyo ndio ilikuwa ni nzuri, ndoto zangu zilikuwa hivyo, lakini mwisho wa siku Mungu akaamua niwe mtumishi wake basi.
Ulifeli vipi? Ulifeli vipi?
Hamna ambalo tu Mungu anakuwa amelipanga, anakuwa amelipanga tu.
Okay.
Wala si kufeli, lakini ni Mungu tu anakuwa Mungu anakuwa hajaamua basi. Kama Mungu anakuwa hajaamua, huwezi ukakomandi kitu ambacho Mungu hajaamua kiwe. Anasema anafanya atakalo na asiloliamuru halitokei. Anafanya atakalo na asiloliamuru halitokei. So Mwenyezi Mungu ni anapoamua kwamba jambo lifanyike linafanyika, na kama hajataka lisifanyike hata ufanyeje haliwezi kufanyika.
Okay. Sawa, Prophet IPM, tumeongea mambo mengi sana, labda kama una lolote la kuzungumza.
La kuzungumza, tuwe watulivu, tuache lawama. Nimeona sana watu wamekuwa wakililaumu jeshi la polisi kwamba watu wanapotea. Jeshi la polisi halikuwekwa Tanzania kwa sababu ya kupoteza watu. Sawa. Jeshi la polisi linafanya kazi nzuri. Tuache lawama, kulaumu matrafiki, kubeza jeshi, kuwatukana. Hili ndio jeshi letu, ndio Watanzania wenzetu, ni mama zetu wengine, kaka zetu, wadogo zetu. Tusapoti linaloongozwa na IGP Wambura. Anafanya kazi nzuri sana IGP. Kwa hiyo kama vinatokea vitendo vya uhuni katika mitaa, haina maana jeshi ndio limewatuma. Hizo ni tabia binafsi za watu, tamaa za watu. Nala vizuri. Tulisapoti jeshi la polisi la Tanzania na naamini kabisa moja ya majeshi bora duniani au Afrika, basi jeshi la polisi la Tanzania ni jeshi bora sana. Kwa hiyo nawapongeza ma RPC wote, ma OCD wote, ma RCO wote, ma DTO wote, ngazi zote mpaka polisi wa kawaida wote, wakuu wa vituo, wapelelezi, na wasapoti sana na kuwaombea kwa Mungu. Na Watanzania wote tulisapoti jeshi letu, tulipende. Mimi natamani tutoke katika dhana ya kulichukia jeshi letu na tuingie katika dhana ya kulipenda jeshi letu. Hayo ndo mawazo yangu kwa Watanzania, lakini pia tumpende rais wetu. Huyu ndo rais wetu, hatuna rais mwingine. Tumpende rais wetu, tuvipende vyombo vya ulinzi na usalama ili taifa letu liweze kuwa salama, kwa sababu wao wapo kwa ajili ya kuhakikisha sisi tuko salama.
Anaitwa Prophet IPM. Yes, tumeweza kuzungumza mambo mengi kidogo, na ameweza kuzungumza.